Ninavyozungumza nawe, kikosi cha Simba Sports Club kimeanza safari ya kuelekea pale Ismailia kwa ajili ya kuweka kambi. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Simba wamechapisha maneno akisema muda wa kwenda kufanya maandalizi msimu mpya pre-season, ambapo Simba ameposti picha takriban 11 ambazo picha hizi zilikuwa na wachezaji mbalimbali. Alikuwepo Ateba Mbida, nimemwona Steve Desa Mukwala, nimemwona Joshua Mutale, nimemwona Patrick Rweyemamu, nimemwona Jean Charles Ahoua, Chamou Karaboue nimemwona kwenye picha hiyo. Ameonekana pia Ladack Chasambi, Elie Mpanzu, lakini nimemwona Seleman Matola, nimemwona vile vile Awesu Awesu Ali. Wale wachezaji ambao tulidhani labda Simba watakuwa wamewatambulisha na nini, mpaka sasa hivi hawajatambulishwa. I mean, sijawaona kwenye hiyo picha. Lakini nikwambie tu Simba Sports Club wanaenda kuweka kambi kwenye jiji la Ismailia, na si mara ya kwanza wao kwenda pale Ismailia. Hata msimu uliopita walikuwa kule kule Ismailia Egypt, pale ndipo ambapo Simba wanaenda kuweka kambi. Lengo mahususi ni kuhakikisha kwamba timu hii inaweza kujiandaa vizuri, na Fadlu alisema anahitaji kukiandaa kikosi chake ambacho kitaweza kushindana na kumpatia kila anachokihitaji. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaipa timu yako uwezekano wa kufanya vizuri ni kuwa na pre-season bora, na ndio maana Simba wameamua wasafiri kutoka hapa nchini Tanzania na kuelekea nchini Misri. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza kikosi ambacho kitaweza kuwa shindani. Wakati wakiwa kule kule, kuna watu watapewa thank you kule, na kuna watu ambao sasa wataongeza mikataba, kuna watu wapya pia watatambulishwa. Moja kati ya wachezaji ambao tunaarifiwa kwamba atajiunga na kikosi hiki akiwa kule kule ni pamoja na Mohamed Bajab kutoka pale Kenya. So hapa ni sehemu ambayo sasa Engineers ana sehemu ya kujitutumua naye kuonyesha makucha yake na yange yake, kwa sababu jana wamepigwa bao kwa kutangaza dili la bilioni 20. Hatujakaa vizuri siku ya leo, hawa hapa watu wanaenda kule Misri. Kwa kuna namna ambavyo Young Africans hapa wanapigwa pigwa bao. Wacha tuone comeback yake utakuwaje, lakini ndio hayo tu kwa sasa. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Asante, bye bye.